J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Tayari mchezo umetamatika wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa marudiano wa CAF Champions League pale katika dimba la Benjamin Mkapa, tukishuhudia Young Africans ikipata ushindi mzuri ambao unampa alama tatu, goli 3-1, tukishuhudia magoli mawili ya Clement Mzize, goli moja la golikipa Fati. Lakini pia tunashuhudia Young Africans ikiwa katika kiwango bora chini ya kocha Sead Ramovic. Sasa wachambuzi wameandika mengi sana kuhusu kile ambacho wamekiona katika dakika 90 za mchezo wa CAF Champions League kati ya Young Africans dhidi ya TP Mazembe katika mechi ya marudiano. Sasa hapa niko na maoni ya Hans Rafael kile ambacho amekiona katika dakika 90 za pale Benjamin William Mkapa, akimsifia Clement Mzize lakini pia akimsifia Khalid Aucho kwenye posti mbili tofauti. Posti ya kwanza, Hans Rafael akimsifia Clement Mzize akisema kwamba a hunter who cannot miss, mwite Mzize au Drogba Bongo, chuma kiko kwenye fomu ya maisha, chuma kimeweka goli 6 na asisti 1 kwenye mechi 4 zilizopita. Pamoja na umri mdogo wa miaka 20, lakini bado anaonyesha calmness, fearlessness, willingness na relentlessness. Muda wote aliwapelekea moto TP Mazembe bila hofu yoyote. Nimependa magoli yote mawili. Bao la kwanza ni screamer kutoka mbali, kipa hakuwa na chance maana mpira ulikuwa na power ya kutosha. Bao la pili, the pass, the movement na finish ilikuwa top. I say nimeanza kuelewa kwa nini Yanga walikataa billions of money kutoka Wydad. This dude is cooking, akiwa anamsifia Clement Mzize katika posti zake ambazo ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini posti nyingine akimsifia Khalid Aucho the Tank akisema midfielder dynamo, combative intelligent midfielder. Kipindi cha pili ameonyesha kwa nini ana daraja lake tofauti na viungo wengi nchini. Timing yake ya kufanya pressing ilikuwa on point, pasi zake mnyoofu, yani vertical passes, zilikuwa sahihi na ziliwapa shida viungo wa chini wa TP. Na kubwa zaidi ni ile assist kwenda kwa Aziz Ki. Aucho leo ameiburuza safu yote ya kiungo atakavyo. He was brilliant guys. Yanga ni Aucho na Aucho ni Yanga. Akimaliza hivyo katika post yake ya pili Hans Rafael kile ambacho amekiona yeye katika dakika 90. Nini ambacho wewe umekiona mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, katika dakika 90 za mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.